Asubuhi ya leo Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Mungu wa mbinguni, umetenda mema na makuu katika maisha yetu. Tumeuona uaminifu wako, tumeshuhudia rehema zako wiki mzima. Kama si wewe Mungu uliyekuwa upande wetu, hatungelikuwa hai. Wakati maadui walipoinuka kinyume nasi, wangelitumeza tukiwa hai. Lakini wewe Mungu umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa kimbilio letu. Ndiyo maana asubuhi ya leo tunao wimbo wa sifa mbele zako, tunao dhabihu ya shukrani mbele zako Bwana, tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa nafasi nzuri umetupatia Bwana, tutumie mitambo hii ya Central FM kuweza kueneza neno lako, kutia watu nguvu walio wadhaifu, tuweze kusonga mbele, maana maandiko inasema tutiane moyo as long as it is called today. Kwa hakika Bwana, watu wamepita mambo mengi, lakini kwa ajili ya neno lako hatujakata tamaa. Watu wamezidi kuendelea, na najua ya kwamba tunayoyaona leo itakuwa ni ushuhuda katika siku zijazo. Tubariki Bwana, bariki mitambo hii, bariki wakurugenzi na viongozi Bwana na watenda kazi wa Central FM, bariki kaunti yetu ya Laikipia, bariki kaunti zote 47 za taifa la Kenya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wakati ambapo Mungu tunaposikia neno lako, naomba ya kwamba baraka zako zikamiminike juu ya taifa letu kwa utukufu wa sifa na jina lako. Uinuliwe Mungu na utukuzwe asubuhi ya leo, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika mwezi huu wa 8 tunashukuru Mungu ya kwamba tumezidi kuzungumza juu ya mwanzo mpya, na leo nataka kunena nawe juu ya the works of God, ama kazi za Mungu, matendo ya Mungu, the works of God. I want us to turn to John chapter number 9. Tasoma maandiko mengi mahali pale, mistari kama 20 hivi. Tuende pamoja mbio mbio, najua Mungu atatubariki na neema ya Bwana itatosha katika jina la Yesu. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, now when Jesus passed by, he saw a man who was born blind, who was blind from birth. His disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. I must work the works of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world. When he had said these things, he spat on the ground and made clay with his saliva, and he anointed the eyes of the blind man with clay. And he said to him, Go wash in the pool of Siloam, which is translated and sent. So he went and washed, and he came back seeing. Therefore the neighbors and those who previously and seen that he was blind said, Is not this he who sat and begged? Some said, This is he. Others said, He is like him. He said, I am he. Therefore they said to him, How were your eyes opened? He answered and said, A man called Jesus made clay and anointed my eyes and said to me, Go to the pool of Siloam and wash. So I went and washed, and I received sight. Then they said to him, Where is he? He said, I do not know. Then they brought him formerly who was blind to the Pharisees. Now it was Sabbath when Jesus made clay and opened his eyes. The Pharisees also asked him and how he had received his sight. And he said to them, He put clay on my eyes, I washed and I see. Therefore, some of the Pharisees saying, This man is not from God because he does not keep the Sabbath. Others saying, How can a man who is a sinner do such things? And there was a division among them. Then they said to the blind man again, What do you say about him? Because he opened your eyes? He said he is a prophet. But the Jews did not believe concerning him that he had been blind and received his sight until they called his parents on him of him who had received his sight. And they asked them, saying, Is this your son, who you say was born blind? How then does he now see? His parents answered to them and said, We know that this is our son, and that he was born blind. But by what means he now see, we do not know. Or who opened his eyes, we do not know. He is of age, ask him. He will speak of himself. His parents said these things because they feared the Jews, for the Jews had agreed already that if anyone confessed that he was Christ, he would be put out of the synagogue. Therefore his parents said, He is of age, ask him. Verse 24. So they again called the man who was born blind and said to him, Give glory to God.
We know that this man is a sinner. Verse 25, ambao ni mstari wa muhimu sana. He answered and said, whether he is a sinner or not, one thing I know, that though I was blind, now I see. This man Jesus. Hii ni jina ambalo tunataja siku baada ya siku. This man Jesus has made me see. Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu anapita katika pita pita zake za kila siku, na maandiko inasema ya kwamba akamuona mtu aliyezaliwa akiwa kipofu. Kumbuka katika sura ya 5 Yesu alikuwa ameponya mtu na akamwambia enda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo katika mawazo ya wanafunzi wa Yesu ni kwamba watu walio vipofu, watu walio wagonjwa, watu waliopitia katika hali ngumu ni kwa sababu it was a punishment from God, kwa sababu ya dhambi zao. Na kwa hivyo wanapoona huyu mtu ambaye amezaliwa akiwa kipofu, wakauliza Yesu, juzi uliambia yule ya kwamba aende na asitende dhambi tena, sasa huyu naye alizaliwa basi akiwa kipofu. Alizaliwa kutoka tumbo ya mama yake akiwa kipofu. Ni nani basi alitenda dhambi? Alitenda dhambi akiwa kwa tumbo ya mama yake, ama ni wazazi wake walikuwa wametenda dhambi ili kwamba yeye azaliwe akiwa kipofu? Yesu akataka kuwafundisha somo hapa ambalo ningelitaka tusome siku ya leo. Yesu akawajibu akawaambia ya kwamba wazazi wa mtu huyu hawakutenda dhambi, wala mtu huyu hakutenda dhambi, bali alizaliwa akiwa hivyo, ili kwamba nguvu na kazi za Mungu zipate kuonekana. Kasema nataka kufanya kazi kungali mchana, kwa sababu usiku waja. Nilitaka kukuambia ya kwamba katika Biblia watu wengi waliopona ni wale ambao walimuita Yesu. Watu wengi waliopona akina Bartimayo ni kuita walioita Yesu. Yule mama alikuwa na ugonjwa wa miaka 12, ni kwenda alienda kutafuta Yesu. Yule hakinda ambaye mfanyikazi wake alikuwa mgonjwa, ni yeye alienda kutafuta Yesu. Lakini kuna mtu hapa ambaye tunasoma siku ya leo, ambaye yeye ni Yesu alimuona. Yesu mara nyingi alikuwa anaambia watu, umepona kwa sababu ya imani yako. Lakini huyu mtu ni Yesu amemuona mwenyewe, anapita kwa barabara. Mtu huyu hakuita Yesu, lakini Yesu alipomuona akajua ya kwamba there is something, kuna lesson ambayo ningelitaka kufunza watu kupitia kwa mtu huyu. Maana kuna watu wengi ambao hauna uwezo wa kufanya kile wengine walifanya, lakini katika maisha yako kumbe kuna lesson ambayo Mungu angelitaka kufunza. Nimesikia fundisho hili, watu wengi wanapohubiri wanajaribu kuepa jambo hili, statement ambayo Yesu alisema ya kwamba mtu huyu alizaliwa akiwa kipofu ili kazi za Mungu zionekane. Watu wengi ambao husema ya kwamba mtu aliyeokoka ama mtu aliyemjua Mungu astahili kupitia mambo mazito, wanajaribu kupindua andiko hili ili kwamba isiwe Yesu alisema atajidhihirisha katika shinda ya mtu. But I want to tell you, uisome kwa lugha ya Kiebrania, uisome kwa lugha ya Kiyunani, uisome Kiingereza ama Kikuyu, maneno haya ya Yesu ndivyo alivyosema ya kwamba mtu huyu amepitia mambo haya mazito ili kwamba nguvu na kazi za Mungu zipate kuonekana. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba kuna watu wanaopitia hali ngumu, si kwa sababu ya dhambi walizozitenda, si kwa sababu ya makosa walioifanya. But I know, na nimesoma Biblia yangu nikaona ya kwamba Mungu anajua kujidhihirisha katika hali ngumu.
Haleluya! Mungu hujua kujidhihirisha katika mambo mazito. Mungu hujua kujidhihirisha katikati ya mawimbi. Hapo ndipo Yesu hujua kusimama na kutuliza mawimbi. Watu wanaulizana, huyu naye ni nani? Mungu hujua kujidhihirisha katikati ya moto. Wakati wanarusha Shadrach, Meshach, Abednego ndani ya moto, hapo ndipo Mungu hujua kudhihirisha nguvu zake. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba ni katika msalaba Mungu alijua kutukuza Yesu kupitia kwa msalaba. Kuna mtu unazungumzia siku ya leo, kuna mambo unayoyapitia, unajaribu kutafuta mwanzo yake ni gani. Huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu, kama basi ni dhambi, kwani nilitenda hizi dhambi nikiwa wapi? Kama wengine waligonjeka kwa sababu ya dhambi zao, hizi zangu nilitenda nikiwa wapi? Nataka nikuambie msikilizaji, kuna matendo yake Jehova ambaye huonekana katikati ya moto, katikati ya dhiki, katikati ya mawimbi makubwa. God will reveal his works. Yesu akaambia wanafunzi wake, mtu huyu amepitia mambo haya, mtu huyu amekuwa kipofu, ili kwamba kazi za Mungu zipate kuonekana, ili kwamba matendo yake Jehova yapate kuonekana. I want you to know ya kwamba Mungu hutafuta watu ambao wanasema, Baba, katika hali yangu ninatamani ukaonekane, natamani mkono wako ukaonekane. Watu walio sawa, people who are complete, watu waliotosheka, watu waliojiona ya kwamba wako na kila kitu, hawawezi kuwahi kuona mkono wake Bwana. Mungu anatafuta vyombo vilivyotupu. Yule mama siku za nabii Elisha aliambiwa, enda utafute mikebe, enda utafute chupa zilizotupu. Kuna watu mpaka siku ya leo hauwezi kumwona Mungu kwa sababu you are complete in yourself. Umejiangalia, unauliza, hata hiyo kanisa naenda kufanya nini? Hata hiyo kanisa naenda kufanya kitu gani? Mimi niko na kazi zangu, mimi niko na biashara zangu, mimi niko na uwezo wangu. A day is coming ambayo utajua ya kwamba vitu zote ni za Mungu na vyote tulizo nazo sisi ni waangalizi tu, we are just but stewards. Wengine walijivuna, hata Nebukadneza alichukua vikombe. And I want to tell you, hakuna mfalme. Wacha cheo vyetu, vyeo vyetu vidogo vidogo, wacha mamlaka mandogo mandogo. Yule jamaa alikuwa anaitwa Nebukadneza, he was the most powerful man in the world in his day. Alifika mahali akasema, kwani hii Babylon sio mimi nimeijenga, si ni mimi nimeijenga kwa utukufu wa jina langu. Wakati maneno ikiwa kwa kinywa chake, Mungu akamwambia Nebukadneza, umezidi, umeenda sana Nebukadneza. Siku ambayo utakayotambua ya kwamba kuna Mungu mbinguni, ndiyo ambayo utarudi kwa watu wenu. Utakaa jangwani, utakaa kondeni, utakula nyasi kama ng'ombe mpaka siku utakayotambua ya kwamba Mungu ndiye mwenye falme zote. Leo dunia yote inababaika, leo dunia yote inatetemeka kwa sababu ya mambo mazito tunayoyapitia. Nisikie mtu unayenisikiliza, nikuambie, ukisoma kitabu cha Second Chronicles chapter 7 ambayo tunapenda sana kuquote verse 14, ningelitaka usome verse 13. Mara nyingi tunaanza kwa kusema, if my people who are called by my name will repent, turn away from wickedness, seek my face, I will hear them from heaven, will forgive them and heal their land. Hiyo ni memory verse, kila mmoja anaijua. But kwa nini maneno hayo yalizungumzwa? Ni kwa sababu ya mstari wa 13. Mungu alisema mstari wa 13 ya kwamba nitakapofunga mbingu, ya kwamba nitakapotuma nzige, ya kwamba nitakapoachilia tauni, kama watu walioitwa kwa jina langu. Kumaanisha namna gani? Hakuna chochote kiwezacho kufanywa mvua ikanyesha isipokuwa ni Mungu ailete mvua yeye mwenyewe.
Hakuna kitu chochote kinaweza kufanywa nzige ziondoke, walaji waondoke, waharibifu wa mali yako waondoke, isipokuwa ni kwa mkono wa Mungu peke yake. Listen to me, neno ambalo nataka usikie, hakuna chochote kiwezacho kufanywa pestilence ziondoke, hakuna chochote kiwezacho kufanywa tauni ziondoke. Maandiko inasema ni mpaka siku ambayo toba itatosha kwenye masikio ya Mungu aliye mbinguni. Tutahangaika, tutafanya vitu, watu mataifa yatakimbia, watu watakimbia hapa na pale wakitafuta solution. But I want to tell you, maandiko inasema hakuna chochote kiwezacho kuondoa tauni. Pestilence ni uharibifu, magonjwa ya haribio, vitu zinazoharibu. There is nothing, listen to me, hakuna chochote kitakachoondoa tauni katika ulimwengu. It is unless toba itoshe katika masikio ya Mungu aliye mbinguni. You can take that to the bank. We shall run up and down. We shall try to do everything. We shall do whatever. Mataifa yatahangaika. Superpowers are in trouble. Wanashindwa, what shall we do? Maandiko imesema wazi, nitakapotuma pestilence, nitakapoachilia pestilence juu ya dunia, if my people who are called by my name, if my people who are called by my name will repent. Mungu anatafuta toba kutoka kwa watu walioitwa kwa jina lake. Mungu anatafuta kanisa takatifu. Mungu anatafuta watu waliosema wameokoka, watembee katika njia za watu waliookoka. Mungu anatafuta watu ambao walisema sisi tunamjua Mungu, waonyeshe ya kwamba kweli tunamjua Mungu. When that is done, pestilence will leave the nations of the world. Listen to me. Mungu anatafuta watu ambao wanasema kama Daudi, kweli mimi sifai, mimi nastahili hata kufa. Hao ndio watu Mungu anasema this is a man after God's own heart. We are serving a God. Maandiko inasema aliona huyu mtu akiwa kipofu. Watu wanamuuliza ni nani alitenda dhambi? Yesu akasema hakuna. Mambo haya yamefanyika ili ukuu wa Mungu uonekane. Kuna mambo unayoyapitia leo, kuna mambo tunayapitia leo kwa mataifa. Hii inafanyika ili ukuu wa Jehova Mungu upate kuonekana, watu wapate kujua ya kwamba nguvu zao zinaweza kufika mwisho, ya kwamba pesa zao zinaweza kufika mwisho. Leo watu wanachukuliwa, wanawekwa katika kupumua hewa ya kulipa. By the time watu waondoke dunia, pesa zimeisha, millions of money, mpaka siku tutakapotambua ya kwamba falme zote ziko chini ya Mungu aliye hai. Maandiko inasema ya kwamba Zakayo anataka kumwona Mungu. Yeye ni tajiri, yeye ni mtosha ushuru, anapanda juu ya mti. Yesu anamwambia unaweza kuwa mdosi, unaweza kuwa mkubwa, lakini Zakayo, shuka chini. Tutaongea nao ukiwa kwa mti. Zakayo, najua cheo chako ni kikubwa Zakayo, teremka, shuka Zakayo, utamuona Mungu. Teremka Zakayo, utamuona Mungu. Wakati Zakayo alikubali kuteremka, Yesu akamwambia, today I will dine with you in your house. What am I saying today? Ya kwamba tunastahili kufika mahali tujue ya kwamba kuna mambo tunayoyaona, kuna mambo tunayoyapitia ambayo suluhisho lake ni moja, tupate kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi mbinguni. Nataka nikuambie, Mungu hujua kushughulika na watu ambao wamejiona hawawezi. Huyu mtu hata kuita Yesu hakumuita, pengine aliona situation yake ni mbaya sana, Yesu hataiweza. Lakini tazama, wakati Yesu amekaribia mtu huyu, Biblia inasema alichukua matope, alitema mate yake, akatengeneza matope, akamuongezea upofu na matope. Naamini watu waliokuwa pale waliangalia wakauliza, huyu mtu ni kipofu, Yesu unamuongezea shinda ya upofu. Naamini ya kwamba Yesu alikuwa anataka kuwaonyesha hata kama upofu huu ungekuwa mbaya zaidi ya hii, bado uponyaji unawezekana. Bado uponyaji unawezekana.
Your situation looks complicated. Hali hii inaonekana ya kwamba ni ya kuchanganya akili. But I want to tell you that still a miracle is possible. Kwa maana Mungu anatumia dhoruba, Mungu anatumia mambo mazito, Mungu anatumia moto ili kwamba kazi zake zikapate kuonekana. Mungu anatafuta watu ambao watasema, my Father, my situation is beyond repair. My situation imefika mahali ambapo siwezi. Mungu anatafuta watu ambao watasema, oh God, usipotuponya tumeisha. Mungu usipotuponya tumeisha. Mungu anatafuta watu leo watakaoenda kanisani, sio kufanya sarakazi na vituko, sio kwenda kufanya vitu kule ambazo sio sifa mbele zake Mungu. Mungu anatafuta watu watakaosema, Bwana usiponiponya, Bwana usipoponya taifa letu, Bwana usipoponya ulimwengu, tumejua ya kwamba haitawezekana. Mwaka umeenda, wa pili unaelekea, solution watu wanahangaika wakitafuta, hata ndawa zikija, wengi wanasema hapana, hizo hata sio nzuri, we don't know what to do. I want you to know ya kwamba katika mambo haya there is nothing that is impossible with our God. Watu wakaja kwa huyu mtu wakamuuliza, wewe ni nani aliyekuponya? Mtu akawaambia, this man called Jesus. Kuna mtu nasikia anaitwa Yesu, jina lake ni Yesu. Alitema mate yake akatengeneza matope, akaniambia niende Siloam nioge nirudi nikiwa nimepona. And the Bible said, wakati huyu mtu alienda kuoga, alirudi akiwa anaona. Ninajua kuna mtu siku ya leo, upofu wako ni mbaya, mambo unayoyapitia ni mazito, magonjwa unayoyapitia ni mazito. Tumeona wengine wakipona, hata wewe unaweza ukapona. Tumeona Mungu akiinua wengine, hata wewe unaweza kuinuliwa. Kama mkono wa Jehova unaweza kufufua walio wafu, kama mkono wa Jehova unaweza kuponya watu waliotusikiliza wakiwa kilomita za mbali, inawezekana kwako. Maandiko inasema huyu mtu akaulizwa, ni nani aliyekuponya? Akasema, nisikieni, there is a man called Jesus. Huyu ndiye tunahubiri katika mitambo hii, tunasema there is a man that is called Jesus. Your situation is not too difficult for him. Yeye hajashindwa. Wakamuuliza, wewe nani aliyekuponya? Akasema, this man called Jesus. And I want you to know ya kwamba this man called Jesus is able to handle your situation. Wakasema hapana, wewe tuambie vizuri. Akawaambia, nimewaambia na nitawaambia tena, this man called Jesus, we are given a name that is above every other name. His name is Jesus. Tunapoliitia hilo jina tunaokolewa, tunapomuita Yesu tunapona, tunapomuita Yesu tunaokoka, tunapomuita Yesu tunakuwa salama, maana Yesu ni ngome imara, wenye haki humkimbilia nao wakawa salama. Usalama wetu uko kwa hili jina la Yesu. Maandiko inasema hakuna jina lingine tulilopewa ambalo linaweza kutuokoa. It is only the name of Jesus. Maandiko inasema walipoona huyu mtu asongi, majirani wakaja. But I want to mention to you some three enemies of your miracle, three enemies of your testimony. Number one ni majirani. Ninaposema majirani, sizungumzii huyo mtu mmejenga karibu na yeye. Majirani ni watu waliokujua sana. Majirani ni watu ambao wanajua historia yako. Majirani ni watu wanajua mahali umetokelezea. Ninajua uko na historia. In fact, I'll be teaching this in the church this morning, ya kwamba historia yetu inatusaidia kumtumikia Mungu hata zaidi. Kuna watu wanajua ukizaliwa, wanajua familia yako, wanajua vile mulivyo. Hata ukiwaambia Mungu ametenda, wanasema hapana, haiwezekani. Hata ukisimama Wanasema hapana, tunajua lazima kuwe kuna mambo umefanya ndiposa uwe vile ulivyo. Yaani kuna watu ambao hawawezi kuamini ya kwamba Mungu alitenda. Ndio maana leo kuna watu wametiwa baridi, hata ushuhuda hutaki kushuhudia juu ya watu waliokujua sana. Walijua wakati ambapo ulikuwa na shinda. Hata ukiwaambia Mungu amenitendea, wanasema tunakujua, tunajua maisha yako, tunajua wazazi wako, tunajua familia yenu, tunajua mahali umetokea. Nisikie nikuambia msikilizaji, leave neighbors alone na utembee na Yesu. Ukiendelea kushiriki na watu ambao wanakaa kukujua sana, hata ukiwaambia ninaamini Mungu ataniinua, wanasema ungekuwa wa familia fulani tungekubali, lakini nyumba yenu sio kama huko, wanaitwa majirani. Sijui kama umejaribu kushiriki na mtu hata maono yako, unamwambia I feel watoto wangu watasoma, akwambia wengi kama wangekuwa wa fulani tungekubali, lakini wako hao hatuwezi kubali. Nasema jihadhari na maneighbors. Maneighbors si wale mnaishi kwa ploti moja, ni watu ambao wanakaa kukujua sana, wanajua historia yako sana. Unapojaribu kuwaambia wakati Joseph aliambia ndugu zake ndoto yake, walisema sio watu kama wewe wanaweza kuinuliwa kiwango hicho. Wakamchukua wakamrusha ndani ya shimo. Ndio maana mwimbaji Heze Dongo akaimba akasema ya kwamba ndoto ni hatari, kwa sababu kuna watu utaambia ndoto zako wakurushe kwenye shimo, kwa sababu hawaamini ni watu kama wewe wanastahili kubarikiwa, hawaamini ni watu kama wewe wanastahili kuinuliwa. Ninasema ya kwamba wewe unayenisikia leo, you qualify. I say you qualify for the blessing of the Almighty God. Your history does not matter. Historia yetu ni nzuri ya kujifunza nayo, lakini hatukuitwa tuishi kwa historia. You can rise from your history and serve your God. Beware of neighbors. Number two, watu wakampeleka kwa Wafarisayo. Wafarisayo ni watu ambao waliamini, wao ndio wanaojua Torati, wao ndio wanaojua sheria za Mungu, wao ndio watakatifu sana, wao ndio wanahifadhi sheria za Mungu. Maandiko inasema huyu mtu alipelekwa kwa Wafarisayo, nao wakaambiwa huyu mtu anasema ya kwamba there is a man called Jesus ambaye amemponya. Nyinyi munasemaje? Wafarisayo wanamwangalia, wanasema hapana, hata huyo Yesu ni mtenda dhambi, anawezaje kufanya kazi siku ya Sabato? Beware of the Pharisees. Wafarisayo ni watu ambao walifuata Yesu kila mahali alipoenda, but they never believed in him. There are people ambao mnaweza kuwa hata leo wanasema Bwana asifiwe, but they don't believe in Jesus. Wanaweza kuwa kwa kanisa moja na wewe, lakini waambie tu ya kwamba wacha tungoje Mungu, wanakuambia tumia akili. Kuwa na plan B, my sister. Wacha kusubaa, utachelewa. Wacha kuzubaa. Wanaitwa Mafarisayo, wanaitwa manabii wazee, wale watu ambao Biblia inasema Mungu anainua nabii, anamwambia enda, kimbia, enda utoe unabii, usisalimie mtu kwa barabara. Huyu kijana anakimbia, anatoa unabii, alikiwa anataka kurudi, anakutana na nabii mzee, anamwambia hata mimi ni nabii. Huyo Mungu aliyekuambia ya kwamba ukatoe unabii na usisalimie mtu, pia mimi ameniambia hauna haja ya kwenda nyumbani, lala huku. Huyo nabii mzee alikuwa anajua ghadhabu ya Mungu si mchezo, lakini alikuwa anaongoza nabii kijana kwa kifo, akiwa anaangalia na macho yake. Alikuwa anajua that God is a consuming fire. I believe ya kwamba huyu nabii mzee alikuwa anajua Mungu si wa kuchezewa. Kama alisema usisalimie mtu, kama alisema usilale huko, I believe uzee wa huyu nabii alikuwa anajua kama huyu kijana atafanya tofauti na kile Mungu Amesema, automatically God will punish him. But he continued to tell him, hauna haja ya kwenda nyumbani, hauna haja ya kurudi kwenu, lala hapa. The Bible says the same same prophet, wakati huyu kijana alilala kule, ndiye alikuja akamwambia, sikia, ulikosa kusikiliza sauti ya Mungu, leo hautafika nyumbani. Aliraruliwa na simba akiwa kwa barabara. What am I saying? Beware of the Pharisees. Jihadhari na Wafarisayo. Yesu aliambia wanafunzi wake, jihadharini na Wafarisayo, jihadharini na mikate yao, jihadharini na mikate ya Wafarisayo. Wanafunzi wanauliza Yesu, what are you talking about? Akazidi akawaambia, jihadharini na mafundisho yao. Wanajua ndanda, ukiendelea kwa dhambi utakufa, lakini wanakuambia ni sawa, as long as you tithe, as long as you have money, as long as you give. Listen to me, they know, hata wao wenyewe wanajua danda, usipotubu utakufa. Ndugu yangu, ukiendelea na hiyo maisha ya usherati na ukora, my brother, you are going to hell. They know. Utakaa hapo kwa vikao zao, wakuite brother, wakuite ndugu, wakuite vyeo, wakupatie cheo. Nisikie nikuambie, unless you repent you shall die. Jesus is no respecter of money. He is not a respecter of millionaires. He is not a respecter of billionaires. He is not a respecter of any man. Beware of the Pharisees. They know, they have read the Bible. Wanajua ya kwamba tusipotubu ni kuangamia, tutaangamia. But they tell us, you know, you don't worry, as long as you are here, as long as you come to church. Nisikie nikuambie, milango ya kanisa letu ni wanapenda kuambia watu, milango ya Redeemed Gospel Church is not the gate to heaven. We are there to encourage one another. We know that we are passers by. If you come to Redeemed and you don't repent, you go to hell. Hata uingie Redeemed leo, najua watu washaanza kuingia kanisani, hata kama ni wewe wa kwanza kuingia na hautatubu dhambi zako, hata uimbie tuimbe sifa, hata uingie uinue mikono yako, kama hautatubu dhambi zako, you are going to hell. Beware of the Pharisees. They will tell you ya kwamba Yesu hana maana, huyu ni mtoto tu wa Yusufu na Mariamu. They will teach you doctrines ambazo ni za kukuonyesha undogo wa Yesu. Yaani wanaambia huyu mtu Yesu hata ni mtenda dhambi. Imagine, don't worry about Jesus. Worry about what we are telling you. Si Yesu alisema kutakuja watu ambao watavuta watu kwao. Kutakuja watu ambao hawataji toba, hawataji msalaba wa Yesu. Wanasema Johnny, come to my church, come to me, I will give you this and this. When you have an encounter with me, your life will just change. Listen to me, you don't need an encounter with Bishop Mwiti, you need an encounter with Jesus. Kama mahali tunaenda leo, Yesu hayuko mahali pale, we have no business of being there. Listen to me, beware of the Pharisees. Beware ya watu ambao wanasema Bwana asifiwe, hata ndio walikukaribisha kanisani, lakini sikiliza maneno yao. Yesu alisema tutawajua kwa matendo yao, hatutawajua kwa uzee wao kanisani. Niliambia watu kanisani tuelewe tofauti kati ya kuzeekea kanisani na kukomaa. Kuna tofauti kati ya wazee, watu waliozeekea kwa wokovu na watu waliokomaa kwa wokovu. These are two different things. Hata Mswahili alisema dini ikikolea wazee wanakunywa pombe. Kuna watu walizeekea kanisani mpaka wakazoea Mungu. Walizeekea madhabahuni wakazoea Mungu. Mtu anaweza kulala kwa dhambi na asubuhi apande mbio kwa madhabahu kuongoza sifa. Listen to me, beware of the Pharisees. They know your lifestyle. Wanajua ya kwamba hata mume uliye naye siye mume wako, hata mahali unakaa sio kwako. They know, they know, but they tell us, you know, sister, you are the best of all. Listen to me, you go to hell. Mungu akusaidie sana. Beware of the Pharisees ambao hawataki umuone Yesu, ambao hawataki ukutane na Mungu. Beware of the Pharisees. Number 3, wakampeleka kwa wazazi wake. Wazazi wake ni watu walikuwa waoga, Wanaogopa kufukuzwa kwa hekalu na Wafarisayo. Wanaulizwa, je, huyu mtu ni wenu? Wakasema ndio, huyu ni kijana yetu, lakini sisi vile alipona hatujui. We don't know how he got healed. Hatujui alipona namna gani. Biblia inasema ni kwa sababu walikuwa wanaogopa kufukuzwa kwa hekalu. Beware of cowards. Beware of the fearful. They will not tell the truth because they are fearful. They will not speak the truth because they fear. They will not speak the truth of the gospel kwa sababu ya uoga. Listen to me. Wazazi wa mjamaa huyu ni watu walio waoga. Biblia inasema ya kwamba mbwa na waoga watafungiwa nje ya mbingu. Mbwa na waoga watafungiwa nje ya mbingu. Watu hawa ni waoga, wanaogopa kusimama na Yesu, wanaogopa kushuhudia Yesu, wanaogopa kusema Yesu ni Bwana because of the repercussions that will follow them. Najua leo kuna mtu ambaye anaogopa hata kusema ameokoka kwa sababu unaogopa kuachwa na marafiki. Kampani yako ni mbaya, watu unaotembea nao unaogopa hata kuambia Yesu ni Bwana kwa sababu ndio wanaokulipia nyumba. I like telling people, my sister, heri kulala nje kuliko kufurahia mali ya uharibifu. Biblia inasema ya kwamba ni heri kula sukuma wiki, heri kula vegetables kuliko nyama ambazo ni za uharibifu. Listen, ni heri kusimama na Yesu. Wacha uoga. Huyu Yesu tuliyemkimbilia ako nao uwezo wa kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Namalizia nikisema hivi, jichunge na watu ambao hawakuongozi kumjua Yesu, watu wanaotembea katika uoga wao, watu ambao wanajitafutia na kukuambia, my sister, don't worry, it is well. I say to you who is a sinner, it is not well. Kwako wewe unayetembea kwa dhambi, it is not well. Unaweza kuwa unakutana nasi hata kanisani. Wewe unaishi kwa dhambi, listen to me, it is not well with you. One of these days Jesus is coming back. Alisimama kwenye mlima Mizeituni, akapanda juu, akachukuliwa juu na malaika, akashuka, akaambia wanafunzi wake, vile vile alivyoondoka ndivyo hivyo hivyo atakavyorudi. Ishara za kurudi kwake tumeziona. Ishara za kurudi kwake tumeziona. Tumeona farasi za magonjwa zikiachiliwa, tunaona vifo zikiachiliwa. Ishara za kurudi kwake zimeachiliwa, tumeziona. Huyu mtu alimalizia kuambia, I don't know what you want to say about Jesus, but one thing I know is that I was blind, but now I see. What you say about him, I don't care, but I know who he is. Nisikie msikilizaji wangu, nifunge na hili neno ya kwamba ninamjua Yesu, nimemuona Yesu, nimetembea na Yesu. I'm not preaching a hearsay. Nimemuona Yesu. Nisikie kama utamwamini. Wachana na mambo ya maneighbors, wachana na mambo ya Farisayo, wachana na stori za waoga, wachana na stori za watu ambao hawamjui Mungu. Listen to me, if you can come in contact with Jesus today, your life will change forever. Unasema nataka nimuone huyu Yesu, nataka nimjue huyu Yesu. Nataka uinamishe uso wako mahali ulipo. Naona kuna mtu mahali unataka kutubu dhambi zako. Umetembea sana katika maneno ya watu. Hata ukinaposema nataka kwenda kanisani, maneighbors ndio hao. Hao unaenda kufanya nini? Ni pastor unapelekea pesa, ni pastor unapelekea sadaka. Listen to me, we don't live by donations. We live, maandiko inasema we do not live by bread alone. We live by the word that proceeds from the mouth of God. God is the supplier of all our needs. Beware of neighbors. Beware of Pharisees. Beware of the fearful parents. Bow down your hand wherever you are. Nasema Yesu, nataka nikuone kama huyu mtu jinsi alivyokuona. Nataka nikuone Yesu. Nataka nikuone Yesu. Nataka nikuone Yesu. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, leo nataka nikuone kama vile huyu mtu alikuona katika upofu wake akakuona. Nataka pia nikuone.
Nataka nione utukufu wako. Wewe uliye mgonjwa, weka mkono wako mahali pana kuuma, because right now kuna uponyaji ninaachilia ambao unaponya maisha yako forever. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe ambaye haujaokoka, receive Jesus now. Tubu dhambi zako sasa hivi. Yesu anakupokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo jipya linatendeka kwa maisha yako. Wewe ulielemewa, simama uanze kutembea. Hiyo miguu ipate nguvu sasa in the name of the Lord. Huo mgongo unaouma upate nguvu right now in the name of the Lord. Wamekuambia lungs, wamekuambia that your lungs have a problem. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. I speak healing of the lungs. I speak healing of the liver in the mighty name of Jesus Christ. Nasema inuka na utembee katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu aishie mbinguni, matendo yake yanaonekana. Aliachilia ufike hiyo kiwango ili akuponye leo na uende ushuhudie in the mighty name of the Lord. Wewe ambaye Mungu anatembea saa hii, inuka, toka kwa nyumba yako, kimbia kanisani, mahali ambapo unaenda, na uende uambie mchungaji, "Pastor, I have a testimony ya kwamba leo katika mitambo ya Central FM nilipokea uponyaji wangu." Wherever you are, mahali pote unaponisikia, pokea uponyaji wako, simama, tembea na ukimbie kanisani na useme, "I came with a testimony." Wachana na neighbors, wachana na Pharisees and the people who are fearful. Arise and testify of what God has done for you in the name of the Lord. Matendo ya Mungu ionekane kwa maisha yako leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.